Kwa dhati kabisa nipende kuwashukuru na kuwapongeza makatibu wetu wakuu Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya kwa namna ambavyo mmeendelea kusimamia utekelezaji wa mkataba huu na usimamizi wa masuala ya lishe ili kuhakikisha kwamba tunanusuru taifa letu kuondokana na madhara makubwa yatokana nayo na lishe duni nchini. Mkataba huu kama mnavyofahamu ulisainiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika mkutano wa urutubishaji chakula mwaka 2017, lakini pia mwaka jana mwaka 2022 tulipoweza kukutana hapa katika mkutano mkuu wa mwaka, na Mheshimiwa Rais alisaini tena yeye mwenyewe mkataba huu na waheshimiwa wakuu wa mikoa yote ya Tanzania bara. Ndugu zangu viongozi na wananchi, tumekusanyika hapa leo hii kwa ajili ya kupata tathmini ya saba kama ilivyoelezwa ya utekelezaji wa mkataba wa lishe unaotekelezwa katika mikoa pamoja na halmashauri zote nchini, na tathmini ya kwanza tangu mkataba huu usainiwe na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Niendelee kuchukua nafasi hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakuu wetu wote wa mikoa na viongozi wote katika mikoa, wilaya na mamlaka zetu za serikali za mitaa kwa kuendelea kusimamia vyema utekelezaji wa mkataba huu, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba mkataba hii ilisainiwa pia hadi katika ngazi ya vijiji na mitaa na inasimamiwa kikamilifu ili kuwa na utekelezaji wenye tija na ufanisi. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wote wanaohusika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu katika ngazi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawajibika ipasavyo ili kupunguza au kuondoa aina zote za utapiamlo na madhara yanayotokana na lishe duni nchini, kama ambavyo imekuwa ikifanyika katika miaka yote. Tathmini hii inalenga kuwaleta kwa pamoja viongozi pamoja na baadhi ya watendaji ili muweze kwa pamoja kuona hali ya utekelezaji na hatimaye tuweze kuongeza jitihada za kuhamasisha utekelezaji wa shughuli za lishe katika ngazi za mikoa na halmashauri ili kuweza kutatua matatizo ya lishe yaliyoko katika maeneo yenu na haswa kwa wananchi vijijini mwetu, kuelimisha na kuhamasisha umma kwa Wanatanzania kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa kutumia majukwaa mbalimbali. Pongezi nyingi sana kwa wawasilishaji wetu waliofanya wasilishaji, mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu ya TFNC, naibu katibu mkuu TAMISEMI Afya, lakini vile vile katibu wetu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ingawa ananiambia hajafanya wasilisho, lakini umetoa wasilisho la taarifa ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, suala la lishe limeendelea kuwa ni kipaumbele katika mataifa mbalimbali duniani na hasa kwa mataifa ambayo yana viwango vikubwa vya matatizo ya lishe kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa kutambua umuhimu wa lishe bora katika kujenga ustawi na afya ya jamii ambayo ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu, serikali yetu pendwa ya awamu ya sita imeendelea kufanya lishe kuwa ni eneo la kipaumbele cha maendeleo ya taifa letu kama ilivyo kwa mataifa mengine. Nafahamu kwamba lishe bora ni muhimu kwa jamii na hasa kwa makundi yanayoathirika kwa urahisi, hususan wajawazito, watoto na wanawake walio katika umri wa kuzaa, wazee na vijana wa rika balehe. Lakini pia ifahamike kwamba lishe bora inayo mchango mkubwa sana katika kupunguza matatizo mbalimbali ya afya kama yanayohusiana na uzazi na afya ya mama na mtoto, lakini pia upungufu wa damu kwa wajawazito, upungufu wa madini na vitamini ambao unaweza kupelekea kuzaliwa kwa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa, migongo wazi na uzito pungufu, ambapo kwa kiasi kikubwa huchangia kwa ongezeko la vifo vya akina mama na watoto wakati na baada ya kujifungua. Aidha, lishe bora pia inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na tabia za ulaji kama vile shinikizo la juu la damu, kisukari, lakini pia baadhi ya saratani. Tafiti mbalimbali za masuala ya afya na uchumi zinatuelekeza kwamba kwa kuboresha lishe Katika kipindi chote cha ujauzito kunasaidia sana kupunguza vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi, lakini pia kuweza kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama kubwa za matibabu kwa magonjwa yasiyokuambukiza ambayo kwa sasa tumekuwa tukishuhudia yakitumia gharama kubwa katika matibabu yake. Ndugu zangu viongozi na washiriki, madhara mengine pia ya lishe duni hususan kwa watoto wadogo ni pamoja na ukuaji duni wa mwili na akili ambao hupelekea watoto kuwa na uwezo duni wa kujifunza. Lakini pia tumekuwa tukiona changamoto kwao ya kufikiri na kuwa wabunifu, na hivyo kupelekea kuathiri uwezo wao shuleni na kushindwa kufanya maamuzi sahihi hata watakapokuwa watu wazima. Matatizo ya lishe kwa watoto kama vile ukondefu na uzito pungufu huathiri kinga za mwili na hivyo kupelekea watoto kuwa na hatari ya kupata magonjwa mbalimbali na haswa yale ya kuambukiza, na hivyo kuongeza gharama katika utoaji wa huduma za afya na kupelekea kuwa na idadi kubwa ya vifo vya watoto. Ndugu zangu viongozi na washiriki, ni kwa kutambua umuhimu huo wa lishe bora na madhara mbalimbali yanayoweza kujitokeza kutokana na upungufu wa lishe, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikichukua hatua ili kuweza kukabiliana na utapiamlo nchini tangu tulipopata uhuru. Pamoja na juhudi hizo ni pamoja na kuwa na mpango jumuishi wa utekelezaji wa masuala ya lishe kitaifa ambao umeweza kuainisha afua zote muhimu zinazopaswa kutekelezwa na sekta, lakini pia kutekelezwa na wadau mbalimbali nchini. Aidha, serikali yetu ya Tanzania imekusudia pia kuweza kuimarisha tafiti za lishe nchini ili kuweza kutambua kwa kina visababishi vya lishe duni ili mikakati madhubuti iweze kuwekwa katika kuondoa visababishi hivyo. Aidha, katika kutekeleza hili, Mheshimiwa Rais aliniagiza kusimamia zoezi la kufanya tathmini ya haraka au rapid assessment kwa kushirikiana na shirika la Big Win Philanthropy la nchini Marekani ili kuweza kubaini visababishi vikuu vya utapiamlo nchini. Napenda kuchukua nafasi hii kwa taarifu kwamba tathmini hiyo imeshafanyika na sasa tuko katika hatua za mwisho kabisa za uandaaji wa taarifa ambayo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais hivi karibuni. Tunaamini kupitia taarifa hii itatusaidia sana kuweza kufahamu visababishi vikuu vya utapiamlo katika maeneo tofauti ya nchi yetu na kuweza kutoa mwelekeo wa aina ya afua zinazotakiwa kutekelezwa katika maeneo hayo ili kuweza kuleta matokeo chanya, matokeo ya haraka na matokeo yatakayoweza kuwa endelevu. Utafiti huu ulifanyika katika mikoa sita ya Njombe, Tabora, Geita, Dar es Salaam, Mtwara na Iringa kwa Tanzania bara na mikoa miwili ya Tanzania visiwani. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, tafiti za lishe zilizofanyika hapa nchini zinaonyesha kwamba uelewa mdogo wa masuala ya lishe katika jamii, kuanzia katika ngazi ya familia hadi katika ngazi ya watendaji na viongozi wa serikali, ni moja ya changamoto kubwa katika juhudi za serikali kukabiliana na utapiamlo hapa nchini. Aidha, ugumu wa mabadiliko ya tabia za ulaji na ulishaji katika jamii yanayosababishwa na vikwazo mbalimbali mtambuka, ikiwemo umaskini wa kipato, maradhi mbalimbali, kutokuwa na uhakika wa chakula, ushiriki hafifu wa wanaume katika malezi ya watoto na wanawake kutumia muda mwingi kufanya shughuli za kujikwamua kiuchumi kuliko kulea watoto, na mila na desturi potofu pia zimeendelea kupunguza kasi ya kukabiliana na matatizo ya lishe nchini. Jambo la msingi ambalo sote tunapaswa kulifahamu ni kwamba lishe ni swala mtambuka, lakini pia utapiamlo katika jamii ni matokeo ya mkusanyiko wa matatizo mengi. Ni vyema tathmini hii ilete chachu kwa watendaji katika ngazi zote kutekeleza majukumu yao kwa tija na kuleta matokeo tarajiwa, ili sote kwa pamoja tuweze kujenga taifa lenye watu wenye afya njema na ufahamu mzuri, wenye uwezo wa kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, biashara, lakini pia kazi za viwandani. Tukiwa na jamii yenye lishe bora, ni dhahiri kabisa kwamba tutakuwa tumefanikiwa kupambana na maradhi, ujinga, lakini pia maskini. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, rai yangu kwa wakuu wa mikoa ni vyema mkaendelea kusimamia mikoa yenu kwa kuhakikisha fedha iliyopangwa kutekeleza afua za lishe inatolewa kwa wakati. Na hii inatokana na matokeo tuliyoyapata ambayo imebainisha kwamba kiashiria hiki bado hakitekelezwi ipasavyo katika maeneo mengi. Ni vyema pia wakurugenzi wetu watendaji wa halmashauri wakahakikisha kwamba fedha zinazotolewa zinaenda kutekeleza shughuli zilizopangwa na sio vinginevyo. Tumekuwa tukishuhudia shida kubwa halmashauri nyingi kutotoa fedha za lishe, na wengi wao katika wakurugenzi watendaji wamekuwa wakielekeza fedha za lishe zitoke katika OC au fedha za matumizi mengineyo za idara na haswa idara ya afya, ambazo tunatambua ni fedha ndogo sana, na hili tuna uthibitisho nalo. Ni vema tukajirekebishe na lisijitokeze tena, na nitoe marufuku kwa idara ya afya au idara nyingine yoyote kutoa fedha katika OC zao kwa ajili ya kutekeleza mgao ambao halmashauri unapaswa kuchangia katika mwongozo wa mpango wa afua za lishe. Marufuku isitokee hata mara moja fedha za OC za idara, fedha zenyewe ni ndogo, alafu bado zinakatwa kwa ajili ya kwenda kufanya afua hii. Ni afua ya muhimu, lakini mwongozo uko wazi, hebu tuutekeleze mwongozo kama ilivyoelekezwa. Na naamini hilo linatendeka, na ndio maana mmepigia makofi, mnalijua na ukweli wake. Lakini pia TAMISEMI tutaendelea kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa afua za lishe, ikiwemo kufanya kaguzi za mara kwa mara za matumizi ya fedha za lishe ili kuhakikisha fedha hizi zinawafikia walengwa kwa huduma mbalimbali. Aidha, ni vema wakurugenzi wasimamie utekelezaji wa afua zinazoaminika kuleta matokeo ya haraka kama vile siku ya afya na lishe ya kijiji au saliki, programu za chakula na lishe shuleni, pamoja na afua za urutubishaji au uongezaji wa virutubishi katika chakula. Pamoja na hayo, nipende kusisitiza masuala ya kadhaa yafuatayo na ni vema yakasimamiwa na tuweze kupata mrejesho. Moja, ni vema mkahakikisha shule zote za umma na binafsi zinatekeleza mwongozo wa ulaji wa chakula shuleni ili wanafunzi wetu waweze kupata chakula. Lakini mbili, ni vema mkahakikisha chakula kinacholetwa shuleni na wazabuni kiwe ni kile ambacho kimeongezewa virutubishi, na iwe ni marufuku kwa mzabuni yoyote kuleta shuleni chumvi isiyotiwa madini joto, unga usioongezewa virutubishi. Na ni vyema pia kamati za shule zikasimamia swala hili kikamilifu. Na kwenye eneo hili mkurugenzi wetu wa masuala ya elimu na mkurugenzi wa afya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni vema mkafanya ufuatiliaji wa karibu. Lakini tatu, ni vema wakurugenzi wetu mkahakikisha siku ya afya na lishe ya kijiji au mtaa au saliki inafanyika na jamii hamasishwe kushiriki, wakiwemo pia wanaume, ili kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Lakini nne, ni vema mkahakikisha wataalamu wa lishe wanatumika na wanatimiza majukumu yao kwa weledi pamoja na kuwafikia jamii, wazifikie kata, vijiji, mitaa na vitongoji, lakini pia katika shule, vituo vya kutolea huduma za afya, makazi ya watoto katika mazingira magumu, pamoja na vituo vya kulelea watoto, ili kuweza kutoa elimu, kuboresha huduma za lishe katika maeneo hayo. Tano, ni vyema mkahakikisha suala la ubora wa taarifa unasimamiwa kwa kina na kwa umakini, ili taarifa tunazozipata ziakisi uhalisia katika jamii na kuepuka udanganyifu. Hivyo taarifa zote zijadiliwe kwa kina na kulinganisha na huduma inayotolewa katika ngazi ya chini kabisa katika jamii. Lakini ya sita, ni vema fedha zote zilizopangwa za lishe zitekeleze shughuli na afua za lishe, na muhakikishe waweka hazina na wahasibu wanafanya ulinganifu au reconciliation wa matumizi ya fedha katika mifumo ya matumizi kwa wakati ili taarifa ziweze kuonekana katika mfumo. Lakini saba, wakurugenzi watendaji wa halmashauri zile tano, Mpanda DC, Kasulu DC, Mkalama DC, Uyui DC na Lushoto DC, ambazo tumesikia katika mpango yao hawakuzingatia kiwango cha fedha kulingana na idadi ya watoto chini ya miaka 5, watekeleze maelekezo haya yaliyotolewa ifikapo Disemba 2023 wakati wa kufanya mapitio ya bajeti. Na nane, kuanzia sasa naelekeza halmashauri yoyote ambayo itakuwa haijatoa pesa zote, bakaa itakuwa deni la halmashauri husika na itabidi iongezwe kwenye bajeti ya mwaka unaofuata. Hii ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 mamlaka zetu za serikali za mitaa tuwe tumeweza kufikia kiasi cha shilingi bilioni 67 ambazo tunatakiwa tuwe tumeweza kuzichangia ili kuweza kutekeleza mpango jumuishi wa pili wa lishe wa taifa, ambayo ni 10% ya bajeti yote ya lishe nchini kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nichukue nafasi hii pia kuwasihi wadau wetu wa maendeleo wanaofanya kazi katika maeneo ya afya na lishe kuhakikisha kwamba shughuli zenu zinaendana na vipaumbele vya serikali na zinalenga kutatua matatizo ya lishe yaliyopo katika jamii yetu. Katika eneo hili nipende kuelekeza taasisi zetu za utafiti kuimarisha utafiti kwenye eneo la lishe ili tuweze kufahamu kwa kina visababishi vya lishe duni ili muweze kushauri afua ambazo zinaweza zikaleta matokeo chanya ya haraka na endelevu. Ndugu zangu viongozi na washiriki, serikali yetu ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza mkakati wa kuboresha huduma za afya na lishe katika ngazi zote, na hii ni pamoja na kuimarisha ubora wa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa kuwa na miundombinu ya huduma za dharura yanayokamilishwa katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini pia tutaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais kuajiri watumishi wa afya wa kada mbalimbali ikiwemo wataalamu wa lishe zaidi ili kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha tena watoa huduma za afya kufanya kazi kwa kuzingatia weledi, kufanya kazi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nidhamu, ujuzi, maadili kwa kulingana na sheria, taratibu na kanuni za mabaraza ya taaluma zenu ili kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia ni vema tukakumbuka kwamba upatikanaji wa huduma bora unakwenda sambamba na upatikanaji wa dawa, upatikanaji wa vifaa na vifaa tiba, lakini pia vitendanishi vyenye ubora. Nitoe wito kwa viongozi katika ngazi zote mliopewa dhamana ya kusimamia huduma za afya kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, lakini pia kwa uadilifu mkubwa. Kama serikali hatutakuwa na huruma wala muhali na kiongozi yoyote ambaye atasababisha huduma hafifu kwa namna yoyote ile. Lakini pia ni vyema tukaendelea kufanya mapitio ya viashiria zaidi ili kuwa na ripoti ya hali ya lishe ya kina zaidi. Ni vyema tukaendelea kukusanya takwimu pamoja na kuzichakata vyema. Tuongeze nguvu na msisitizo katika kutoa elimu kwa umma na uhamasishaji kwa jamii yetu, lakini pia tuendelee kuwatumia wahudumu wa afya wa ngazi ya jamii katika kutoa elimu na uhamasishaji. Lakini pia ni vyema mikoa yetu yenye viwango vya juu vya udumavu na ukondefu mkajipange zaidi ili kubadilisha hali hii. Mapendekezo mbalimbali yaliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa TFSC tunayapokea, na haswa katika eneo la kuongeza uwajibikaji zaidi, namna ya kujipanga vyema katika rasilimali, lakini vile vile swala zima la kurasimisha kiasi cha fedha kinachotengwa kwa ajili ya lishe. Tunayapokea yote hayo na yataenda kuwekewa msisitizo na mkazo wa hali ya juu. Lakini ningependa kutoa maelekezo pia katika ukaguzi wa madini joto. Ni vema ukaendelea kwa wauzaji, lakini vile vile kwa watoa huduma mbalimbali katika mashule yetu na katika maduka mbalimbali na wasambazaji, ili kuhakikisha kwamba madini joto, chumvi zinazozalishwa basi zinakuwa na madini joto kama ambavyo imeelekezwa katika maelekezo mbalimbali.
Lakini kwa upande wa utoaji wa fedha na utengaji fedha ni vema likazingatiwa kama tulivyoeleza. Tutaanza ukaguzi kwenda nyuma miaka 6 mpaka sasa, na tunaamini mtatupa ushirikiano katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya tathmini nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba tunajirekebisha pale ambapo tulikuwa hatuendi vizuri. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, nipende sasa kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote wa lishe, idara pamoja na taasisi za umma, asasi za kiraia, wadau wetu wa maendeleo na mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa namna ambavyo wameendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za lishe hapa nchini. Aidha, ni heshima nyingine tena kwangu binafsi kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa namna ya kipekee waandishi wetu wa habari kwa namna ambavyo mmeendelea na jitihada za kuendelea kuelimisha na kuhabarisha umma wa Tanzania kuhusu masuala mbalimbali ya afya, chakula na lishe.
Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema sisi sote na kutuwezesha kukutana kwenye mkutano huu muhimu wa tathmini ya saba ya utekelezaji wa mkataba wa lishe hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili walinena kwamba muungwana ni kitendo, na hapa katika mkutano huu siku hii ya leo, Mheshimiwa Waziri, kwa hakika tuko na familia nzima ya ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo wewe unatuongoza kama waziri wetu. Ofisi za mikoa, ofisi za wilaya, wakurugenzi, wataalamu wa afya wote wako hapa. Nami naomba nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri kutoa shukrani zangu za dhati, kwa sababu sote tunafahamu kwamba kwa takriban miezi mitatu nilikuwa na changamoto za kiafya, lakini kwa kweli familia hii ya ofisi ya Rais TAMISEMI mlikuwa karibu sana nami kwa salamu, kwa hali na mali. Ninawiwa kuwashukuru sana kwa maombi yenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema, sasa nimerejea na kazi iendelee. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana anayofanya katika nchi yetu, lakini kwa muktadha huu katika usimamizi wake na maelekezo yake ya utekelezaji wa afua za lishe ambazo kimsingi Mheshimiwa Waziri kwa kweli umekuwa champion, msimamizi madhubuti wa utekelezaji wa afua za lishe, na ndio maana leo tumeona kwenye presentation hizi green imeongoza kwa kiasi kikubwa. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini nawapongeza sana Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa mikoa kwa kazi nzuri ambazo zimeendelea kufanyika. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki ni cha kwako, lakini naomba nitumie fursa hii kutambua tu kazi nzuri iliyofanywa na waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao ni wasimamizi wakuu waliosaini mkataba na Mheshimiwa Rais katika usimamizi wa afua za lishe. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, marasi, ma-DC na wakurugenzi, lakini pia waganga wakuu wa mikoa, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Pamoja na kazi hii nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue mkoa wa Njombe. Katika presentation imeonekana kwamba wameongoza katika ile afua ya watoto kupata chakula mashuleni, wana green. Sasa tuko na chuma Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wangu wa mkoa, tuko na Rasi Judy Katua, pige makofi mengi. Lakini na timu nzima ya ma-DC na wakurugenzi kutoka mkoa wa Njombe. Ninaamini hii ni hatua nzuri, na kwa sababu mkoa wa Njombe ndio una changamoto kubwa ya udumavu, sasa tumepata majembe ambayo yanafanya kazi nzuri ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yako Mheshimiwa Waziri. Ninaamini tutakwenda kureverse situation ya Njombe na kuondokana na changamoto ya kuongoza kwenye udumavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe kwa kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wote wa mamlaka serikali za mitaa kwa kusimamia ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali zetu za halmashauri. Ukweli ni kwamba kazi kubwa sana imefanyika Mheshimiwa Waziri, chini ya uongozi wako kama waziri wa wizara yetu, na waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wote wamefanya kazi hii usiku na mchana, na ndio maana tunajipongeza kwa mafanikio ambayo tumefikia. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri Kutoa wito kwamba bado katika mikoa yetu tuna vituo, tuna zahanati, lakini tuna hospitali ambazo tayari zililetewa fedha za serikali lakini hazijakamilika kwa muda mrefu. Kwa niwaombe Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa wakuu wa mikoa waende wakajaribu kufanya tathmini na kuona vituo vingi ambavyo vimepokea fedha miezi 6, mwaka mzima umepita, fedha zipo kwenye akaunti lakini ujenzi umekwama, waone namna bora ya kukwamua ili tuweze kuhakikisha vituo vyote vimekamilika ili wananchi waanze kupata huduma. Na ikizingatiwa Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwamba by tarehe 30 Disemba viporo vyote vya ujenzi wa vituo vya huduma za afya viwe vimekamilika ili tunapoingia 2024 kwenye serikali za mitaa tusiwe na wenzetu ambao watabeza kazi ya serikali wakati serikali imekwisha kuleta fedha.
Ninawaomba kwamba tuirahisishe hii kazi ya kufundishana lishe. Wakati mwingine tuijengee uzito unaostahili, na tukitaka kuijengea uzito unaostahili ni kutafuta maneno marahisi sana yanayoeleweka kwa mtu ambayo sio wa eneo la tiba, ili watu waone kwa uzito wake. Na njia rahisi ya kumgusa kila mtu ni muhimu tukaanza kuwaeleza watu. Naona tunaeleza lishe, lishe bora na kila kitu, lakini tuanze kuwaeleza watu kwamba ina maana gani lishe na magonjwa na kuishi muda mrefu. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unahitaji kuishi muda mrefu, kuna sababu ya kutosha kubwa sana, ni namna unayokula hata sasa wewe ukiwa mtu mzima na kuishi kwako muda mrefu. Maana yake tuna magonjwa mengi yanayotokana na masuala ya lishe, kutokula vizuri, ambayo yanatupata hapo katikati, yanakatisha maisha yetu kabla ya kufika wakati. Maana yake swala la lishe sio swala la wale watoto, sio swala la kina mama wajawazito wanaobeba mimba, pia sisi watu wazima. Ina maana namna tunapokula ina account na tutaishi umri miaka mingapi hapa duniani. Maana yake sisi tukielewa kwamba lishe ndani ya nyumba ina account kwenye afya ya mama, ina account kwenye afya ya baba, ya afya yake jumla na kuishi kwake muda mrefu. Maana yake wewe ukihangaika na afya yako kama mzazi, wewe lishe ikawa nzuri nyumbani kwa ajili ya baba na mama, automatically lishe kwa watoto na watu wengine itakuwa nzuri namna hiyo. Lakini pia tunashindanisha Simba na Yanga, lakini nchi hazishindani Simba na Yanga, tunashindanisha akili. Maana yake tusipolichukulia hili swala la lishe vizuri, maana yake timu ya Tanzania kwenye mashindano ya kidunia inakuwa haiwezi kushindana na kutafakari vizuri, na tutakuwa tunagombana hapa kwamba nani hajafanya nini nani. Maana yake swala la lishe tu sio swala kwamba tu ajili ya afya yetu na kwa ajili ya mambo mengine, ni swala la kizalendo pia, ni swala la kizalendo pia. Maana yake kama unaipenda nchi yako na unataka nchi yako ikompiti na watoto wetu wanaokuja miaka 30 ijayo, ambao sisi leo tunawazaa, ambao ndio watakuwa wanakalia viti tulivyovikaa, ungefurahia uwaona wakiingia mechi na wengine waliozaliwa kwenye mataifa mengine wakija na kombe, kwa maana ya kucheza mchezo wa uchumi, kucheza mchezo wa science, na sisi ndio tukapata hela nyingi kuliko wengine. Kama unaipenda nchi ya namna hiyo kesho, maana yake wewe leo na wewe ni mzalendo, nenda kaipiganie lishe. Tunalaumiana sana, kumbe ndio mwisho wa akili yetu ilikofikia. Tuko pamoja, tunaelewana vizuri? Tunaelewana eh? Tushanishie na tuseme, unajua, Mheshimiwa Waziri, tunapozungumzia swala la lishe ni swala la GB. Unapompa mtu anakokosa lishe nzuri, maana yake ukuaji wa ubongo usipokuwa vizuri anakuwa na GB chache. Anayekula vizuri ana GB nyingi. Sasa tunalaumiana ni na GB ndogo, nimebeba vitu vichache, nikianza kuambiwa mambo mazito akili inataka kupata moto. Sasa nachojaribu kusema, ukiwa na mtu mtoto ambaye hajapewa lishe na mtu ambaye hajapewa lishe nzuri, unamwambia mtu kitu, unaona ana download kitu kidogo muda mrefu. Ni kama una kompyuta yenye virus na kompyuta hii nzuri, ukiweka unashangaa imepita chap.
Hii ingine ukiweka ina download mtu, unashangaa ni mtu jambo dogo anaitisha kikao, kitu tu ambacho ilikuwa tumalizane. Hiyo ni swala lishe. Sasa tutaanza kumlaumu, tutatumbuana mpaka tumalizane bure, kumbe tatizo lilitokea wapi? Nyuma. Sasa ili tuwapunguzie viongozi wajao kazi, ni lazima tufanye nini? Na.
Inahusiana kwa karibu sana kati ya lishe, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, lakini uwezo pia wa binadamu kuwa na maamuzi ya busara. Yote hayo yanahusishwa moja kwa moja na chakula kwa maana ya lishe. Mimi leo nimejifunza kuna ukondefu na udumavu. Lakini kubwa zaidi nimejifunza kwamba swala la lishe ni swala la hatima ya kizazi chetu na nchi yetu. Kule Uingereza wakati wa New Labour wanachukua madaraka chini ya Tony Blair, walianza na sera yao mpya walikuwa wanaita Sure Start. Sure Start na sisi pia tumeikopikopi. Tunasema hizi siku 1000 za mwanzo za mtoto kama siku za muhimu sana katika kujua ama kujenga hatima yake, kupambana na udumavu. Lakini swala la lishe ndio swala la msingi kuliko yote. Kwanza kabisa katika hili naomba kwa niaba ya kamati ya Bunge TAMISEMI nikufikishie wewe salamu za pongezi, lakini pia salamu za upendo kutoka kwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson, anawasalimia sana. Naye pia alitamani sana kuwepo hapa kutokana na umuhimu wa siku yenyewe, lakini kama tunavyotambua kwamba ana majukumu mengine ambayo yanaendelea kule bungeni, kwa hiyo ameshindwa kuungana nasi kwa sababu hiyo. Lakini kamati ya kudumu ya Bunge inakupongeza wewe Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, watendaji wako na viongozi wengine wote katika ngazi mbalimbali kwa jinsi ambavyo mnalichukulia swala la lishe kama swala muhimu kitaifa na ajenda ya kitaifa. Hongereni sana. Na haya tunayaona sio tu kwa maneno, lakini pia kwa vitendo. Na kipindi chote ambacho tulikuwa tunapitia bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, bajeti za mikoa, waziri alikuwa hachoki kutuambia, kutuelimisha kama kamati, lakini kushirikiana naye kuona kwa nini swala la lishe ni kipaumbele katika bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, hasa kwenye sekta ya afya. Lakini pia kwa niaba ya kamati tunaomba utufikishie salamu zetu nyingi za upendo na shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa kwa kutambua kama mama umuhimu wa lishe kwa watoto wetu, lakini umuhimu wa lishe kwa hatima ya taifa letu. Na ndio maana tumeweza kuona ongezeko kubwa la bajeti toka bilioni 13.5 kwenye bajeti ya 2022, lakini bajeti ya bilioni 14 katika bajeti ya 23/24. Si swala dogo. Mheshimiwa Waziri, naomba tufikishie salamu zetu za pongezi. Lakini pamoja na hayo, kutenga fedha zaidi ya bilioni 52.6 kwa ajili ya magari ama vitendea kazi 500 magari, lakini pia 500 pikipiki, si swala dogo. Ni commitment ya serikali kuonyesha kwamba inatambua swala la lishe kama kampeni ya kitaifa, lakini pia kutenga rasilimali zetu chache ambazo tunazo katika kuimarisha sekta nzima ya afya, kwa sababu Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo swala zima la lishe ni tiba muhimu, ni kinga muhimu ili watoto wetu wasiingie katika madhara ambayo yatapelekea kuwapa tiba ambayo inagharimu fedha nyingi za serikali. Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa hotuba ya Katibu Mkuu TAMISEMI tunaona kwamba kuna zaidi ya watu milioni 1.7 ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa sensa ya 2021 si idadi ndogo, ni idadi kubwa sana. Lakini nikupongeze wewe na serikali kwa hatua ambazo mmezichukua kushirikisha taasisi zetu za elimu, kuona kwamba baadhi yao wanaenda kwenye vyuo hivi kupata elimu, lakini pia kutumia zaidi ya bilioni 15 kupata vifaa ambavyo vinaweza kwenda kuajiri vijana wetu wakajiwekeza, wakajipatia kipato na wakalea familia zao, na pengine kwa kipato hiki wanaweza wakashiriki kamilifu katika Suala zima la lishe kwa familia zao. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Nchi na Ofisi ya Rais, kuna suala la VETA katika kila wilaya. Vijana hao wameenda VETA, na moja ya kozi kubwa ambazo zinatolewa na VETA ni suala la food production. Sasa ni rai ya kamati kwa serikali kuona namna bora ya vyuo hivi vya VETA kushiriki kikamilifu katika swala zima la kutoa elimu kwa watoto wetu, lakini elimu kwa jamii yetu, kuona kwamba swala la nutrition linakuwa sehemu muhimu ya mitaala ya vyuo vyetu hivi vya VETA. Mheshimiwa Waziri, tunatambua jitihada za serikali katika swala zima la kuongeza idadi ya watumishi. Tumeona katika bajeti ya 2021 watumishi 2726, lakini ndani ya bajeti hizi mbili zilizopita, kwa maana bajeti ya 22/23 tumeona watumishi zaidi ya 8,070. Bajeti ya 21/22 tumeona watumishi zaidi ya 7,622. Si idadi ndogo, ni idadi kubwa sana, na naomba Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, TAMISEMI upokee shukrani zetu kwa niaba ya kamati. Lakini kubwa kuliko yote ni swala zima la kuona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza idadi ya watumishi au wataalamu wa lishe. Watumishi 365 ambao wameajiriwa si idadi ndogo. La muhimu kuliko yote, tulikuwa tunaomba sasa watumishi hawa washiriki kikamilifu, wapewe majukumu yao, wajue majukumu yao na washiriki kikamilifu katika swala zima la kukuza swala la lishe kama ajenda muhimu ya katika sera yetu ya afya. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, sina mengi zaidi ya kukushukuru wewe na timu yako kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sisi kama kamati tunakuahidi ushirikiano, na hata wale watano, halmashauri tano ambazo zimetajwa kwamba zenyewe hazikuchangia kwenye hili swala, au ni saizi yetu, naomba utuachie. Lakini naomba nikwambie, nikuhakikishie kitu kimoja, kamati inaenda kuchukulia swala hili la lishe kama ajenda ya kudumu, na kwa kuanza tutaanza katika kikao kijacho cha Bunge kuita halmashauri zote ambazo zimetenga fedha, lakini nataka tujue hayo matumizi yalienda, ili tujiridhishe kuona kwamba ni kweli wote tunaimba wimbo mmoja kwa ajili ya watoto wetu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana, asante.
The 2022 Tanzania Demographic Health Survey Key Indicators Report revealed good progress, including increased rates of exclusive breastfeeding and reduced proportion of childhood stunting, which is an invisible form of undernutrition restricting brain and body development due to a lack of essential vitamins and minerals during crucial stages of child growth. As I'm sure all of us committed to nutrition and present here in the room are aware, it is during the first 1,000 days of a child's life, including the period in the womb, that the brain develops. And it's during this period that it's critical that both the pregnant mother and the child thereafter have the proper dietary nutrition intake. The impact of unaddressed childhood stunting includes reduced learning outcomes for school-going children, reduced productivity during adulthood, and increased costs to the health and social welfare systems. However, the number of stunted children remains still high. So while the progress has been substantial, for which we want to congratulate all stakeholders, we still have a lot more work ahead of us. The Key Indicators report showed that severe wasting, the deadliest form of malnutrition, has doubled between 2015 and 2022, so also more efforts are needed to tackle this form of malnutrition. The current findings highlight the need to intensify efforts to prevent childhood stunting, particularly
Mheshimiwa Waziri, tukifuatilia takwimu za 2015 na 2022 ambapo kulifanyika tena utafiti mwingine wa lishe, Dodoma tuliweza kupiga hatua katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo tulipiga hatua kubwa ni kupungua kwa udumavu kutoka asilimia 37 mpaka kufikia asilimia 30.7. Ilikuwa ni hatua kwa kiasi fulani kubwa, imejitahidi kwa miaka hiyo sita. Lakini pia kupunguza ukondefu kutoka asilimia 5.5 Mpaka kufikia asilimia 1.4 kwa mkoa wa Dodoma. Bado tunaendelea kuhakikisha pia tunafanya vizuri kwenye afua zingine ambazo zinaendelea kusimamiwa. Mimi Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kujitahidi kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula shuleni.